Mchekeshaji Wima kutokea hapa Tanzania na kutokea kwenye jukwaa la Cheka Tu, Ndaro ameweza kusimulia jinsi gani ambavyo aliweza kutoka Dar es Salaam hadi kufika, kutoka Kigoma hadi kufika Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Ndaro anasema, wakati nakuja Dar nikitokea Kigoma nilimdanganya mzee, yani babangu. Nilikuwa mwalimu Kigoma, nilimdanganya mzee kuwa nimepata shule nyingine Dar es Salaam, na hapo sikuwa nimepata shule. Mimi ni mwalimu wa sekondari, nafundisha kuanzia form 1 hadi form 4. Nilikuwa mwalimu wa hesabu na chemistry. Kwa hiyo nilimwambia mzee nimepata shule nyingine wanalipa hela nyingi kuliko Kigoma, akaniruhusu. Ukweli sikuwa na shule na sikujua nafikia wapi. Nilijilipua kwamba nikifika Dar natoboa. Nilikuja na treni, sikutaka kupanda basi. Nilikuwa na wacheki washikaji zangu waliopo Dar, wote waliniambia hawapo. Nilimcheki mdogo mmoja aliniambia yupo Dar anaishi Ubungo. Nilimwambia na mimi nakuja Dar, kuna ishu naifuatilia Gongo la Mboto. Nilimdanganya, aliweza kuzungumza Ndaro, mchekeshaji kutokea hapa Tanzania, jinsi gani ambavyo alidanganya. Kwa mjibu wa Ndaro anadai kwamba na ndipo ambapo akaweza kukutana na ile search ya comedy ambayo iliweza kumuibua mpaka sasa tukamfahamu kwamba Ndaro ni mchekeshaji, ila ukweli anaujua kwamba yeye sio mchekeshaji, ila fani ambayo ameisomea, yani professional yake ni mwalimu, tena mwalimu wa sekondari ambaye anafundisha hesabu na chemistry.